Ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Karagwe, ninayeongea naitwa Godfrey Muheruka, mkuu wa wilaya ya Karagwe. Wananchi wa wilaya ya Karagwe au tuseme wanafunzi wa wilaya ya Karagwe kwa kutumia zao la kahawa, lakini zao la ndizi pia walilitumia kwa ajili ya kusomesha. Lakini zao hili la ndizi walilitumia kwa kuligeuza, badala ya kuuza ndizi kama ndizi, wakageuza na kuwa kinywaji ambacho zamani tulikuwa tunaita kwa majina ya karandarugo, karinya au akabazi. Vinywaji hivi vilikuwa vikitumia majina hayo kwa lengo tu la kuziba lile neno linaloitwa gongo, kwa sababu gongo ikitajwa serikali ilikuwa inapiga marufuku. Kwa hiyo wakaanza kuita inaitwa karandarugo, inaitwa karinya na inaitwa akabanzi. Lengo kubwa ilikuwa ni kuficha watu wasijue gongo, kwamba hiyo inayotajwa ni gongo. Leo Mheshimiwa Waziri wetu wa Viwanda na Biashara, kwa kutumia tu ubunifu, amejiongeza, ametaka kubadilisha hivi vinywaji vikali vinavyotengenezwa kwa ndizi na kubadilishwa kuwa konyagi, kuwa kinywaji ambacho kimepimwa, ambacho hakiwezi kumzuru binadamu. Kwa maneno haya tunapokea ugeni leo kutoka Dar es Salaam na pengine wengine kutoka Dodoma. Wageni hao tutawapokea leo ni TBS, Blela, Sido, Tirido, Temdo na wao wenyewe watu wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini kama hiyo haitoshi, wataongozana na viongozi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo zao hili, kwa maana mabadiliko haya yanafanyika katika nchi yetu, lakini kwa mkoa wa Kagera. Lakini mkoa wa Kagera ni wilaya ipi? Ni wilaya hii anayetoka Innocent Bashungwa, waziri wa viwanda na biashara, wilaya ya Karagwe. Mimi ninayeongea ndio mkuu wa wilaya ya Karagwe na ndio mlinzi wa kamati ya ulinzi na usalama. Msiogope, njoni kifua mbele kuanzia kesho asubuhi saa 2. Kesho ni tarehe 31 mwezi wa 3 2020. Njooni hapa mripoti kwa mkuu wa wilaya bila wasiwasi. Wapo wengine wakisikia askari wanapita wataanza mbio. Njoo kwa mkuu wa wilaya, hapa ndio sehemu salama. Hapa ni sehemu yenye amani. Njooni mripoti. Wageni wetu hawa wote watakuwepo, mtazungumza nao, mtawatembeza mpaka kwenye kiwanda chako. Usiogope, kuanzia leo umeruhusiwa. Njoo jisajili, tukufahamu, turasimishe kinywaji chako, turasimishe karinya yako, turasimishe karandarugo yako, turasimishe akabanzi yako, na hatimaye kiwe kinywaji salama ambacho ni kinywaji halali ambacho kitaitwa konyagi. Shime wananchi wa wilaya Karagwe, karibuni sana.
Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge wangu kwa kazi nzuri sana ambayo ameifanya. Nimekuwa nikimshauri kwamba sasa akipiga hiyo ya Kalinya na Karandarugo na Akabazi, basi atakuwa amepiga kwenye buru. Sasa naona anaenda kupiga kwenye buru. Lakini kuileta TBS, akaleta TIRDO, akaleta wizara yake yote hapa na wataalamu wote hapa ni dalili moja nzuri sana.
Na watakuwepo hapa kwa siku 5.
Na watakuwepo hapa kwa siku 5. Kwa mimi nitoe wito. Sasa hivi tunaelekea kutengeneza historia mpya ya wilaya ya Karagwe. Wote mnajua tumesoma kwa Akabazi kakiwa kanaitwa Gongo au Enkonyagi, lakini sasa hivi naona sasa kanaenda kuwa rasmi. Kawe rasmi kama kale ka Uganda, kawe rasmi kama kale ka Rwanda na Burundi, ambayo wanavusha pale mpaka wakirudisha hapo wameshaweka kwenye chupa ya shilingi 3,000, kumbe wametoa kwenye chupa ya shilingi 3,000 ya kwetu, wanatengeneza chupa 10 za 3,000 tatu ni shilingi 30,000. Wanapata faida kubwa sana. Na nafikiri sisi sasa akiwepo TBS itaingizwa kwenye viwango, ikiwepo TIRDO kazi zake mnazijua, lakini pia na wizara, nina uhakika hii kitu inaenda kufanikiwa.
Vipi kwa kuniita kuongelea juu ya jambo hili. Nadhani kama ni ukombozi Tanzania ndio hatua moja kubwa ya Wanyambo kujikomboa katika kiuchumi, kwa sababu habari ya kale Kagongo Kakonyage nimeanza kupigania tangu mwaka 90. Tulikuwa na gazeti Kagera Leo, nimeandika habari nikakatengeneza, nikaita Wajerumani na Wabelgiji wakakaonja, wazungu walipenda.
Konyagi, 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 Konyagi. Lakini huko kwetu inakuwa ni shida. Watu wamekimbia toka nyumbani kwao wanakwenda kutengenezea porini, watu wapata shida. Karagwe tunalima ndizi kwa wingi, tuna tani 600,000 za ndizi kali ya kutengeneza pombe kali. Hiyo pombe inatengenezwa inakwenda Bugomora kwa mfano, inakwenda Uganda. Baada ya siku 3 inakuja ati Uganda waragi. Tunakapokea na kupiga makofi. Wenzetu wanatengeneza wanakunywa mpaka vichakani. Why? Kwa nini? Kwa hiyo hii mimi nimepigania tangu mwaka 91 katika magazeti na kwenye redio, hata mwezi jana nimeitoa. Nashukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya kwamba Karagwe Nsiaite Banungi Magufuli yaja kujirokora.